Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin bini'matihi tatimmu salihin wa bikaramatihi yafu an dhunubi wal hawatif wa bifadlihi yadkhulu almu'minina wasa'a aljanab. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanaka ya Rabbi, ya Rabbi anta ta'lamu sirri wal asrari wa 'azzamtuka al akbari wa na'udhu billahi min ahli al kufri wash-shirki was-sihri wad-dalali. Wa nusalli wa nusalli ala al-hadi al-bashiri wa siraji al-muniri Sayyidina Mustafa Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, biidhnillahi jalla wa ala, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kutukutanisha tena katika vipindi vyetu hivi maalum vya kuelimisha na kuwafahamisha watu katika mambo mbalimbali, hasa katika mambo ya sihiri au mambo ya uadui kama wamefanyiwa, au katika mambo ya kishetani kama kuna mashetani labda yanawasumbua, au kuwapa dua mbalimbali au visomo mbalimbali kwa wenye matatizo ambao wamepata kupitia labda wachawi au ubaya au kuhusudiwa au kurogwa katika njia mbalimbali, tukawapa njia ili mradi wamwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa kumwelekea Allah wakaweza kufanikiwa, na labda kuna vitu hawatovielewa, labda hawavielewi, labda wapo mbali, wapo katika nchi za mbali, wakaweza kuelewa kwamba ala, kumbe nikipatwa na mkosa fulani nitakuwa na jambo fulani, kumbe nikipatwa na tatizo fulani nitakuwa na jambo fulani. Na leo tunakwenda katika ndoto. Kama nilivyosema, leo nitakwenda kuielezea ndoto kubwa sana. Ndoto hii au ndoto hizi aina saba, ukiziota katika usingizi wako, basi jua kwamba ni bishara ya kuweza kupata utajiri na ni bishara ya kuweza kupata mali. Ndoto za aina saba ambazo kama utakuwa unapenda sana kuota ndoto hizi za aina saba, basi ni moja katika bishara ya wewe kuwa una mali au kuwa una uwezo wa kifedha au kuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuneemesha katika njia mbalimbali za riziki yako. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala yarzuku man yasha'u bighairi hisab, yeye ndiye anayetoa riziki kumpa mja bila ya hisabu. Lakini mtu huyu ambaye ataota ndoto aina saba hizi au zikiwa zinajirudia rudia, manake ndoto anasema wanachuoni kwamba sharti ziwe ndoto hizi zinajirudia rudia, basi ni moja katika bishara iliyokuwa bora kabisa kwa mtu huyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawa amemwandalia kitu kilichokuwa bora na ubora wake akaweza kukiona katika uhai wake wa maisha. Walillahi alhamdu. Na Mwenyezi Mungu atujalie sote ambao tunafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema tuweze kuota ndoto hizi, ili mradi ni ndoto nzuri, kwa sababu ndoto ni bishara, sawa. Lakini ile bishara inapokuwa nzuri, binadamu huitamani bishara ile iweze kumpata katika maisha. Kwa mfano, binadamu ambaye hajapata mtoto miaka mingi akawa ameona ndani ya ndoto amepata mtoto, aidha wa kiume aidha wa kike, basi hutamani kwa kheri na kwa neema ambayo ameiona ndani ya ndoto aweze kuipata. Kadhalika vile vile binadamu anapoona amepata mali kwenye ndoto, amepata pesa, amepata kufanikiwa katika ndoto, hutamani vile vitu vimtokee katika uhai wake wa maisha. Lakini je, atatumia njia gani ili mradi ile bishara aliyoiota ndani ya ndoto iweze kutimia? Qala almufassiruna, wanasema wafasiri wa ndoto, wama aqdara nnasi, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria, amewapa cheo, amewapa ulwa, amewapa mambo, amewapa ufunuo katika maisha yao ya kawaida, ya kusudia maisha yao ya kidunia na maisha yao ya akhera.
Kad ikhtalafa fi ba'dhi ta'wili alhisab, ndoto zao zinakhitilafiana kwa sababu zinakuja na hisabu iliyokuwa bora. Wa ikhtilafiha, na hisabu hiyo, man nukhsiha min aljadwadi alkhutubatin, linakuja katika jadueli la ndoto lililokuwa limetimia. Kuna watu ambao Mungu amewapa kudura, lakini wanavoota jadueli lao, nikisema jadueli ni lile jumba lao la ndoto linakuwa limekamilika biidhnillahi jalla waala. Wantusawiru fi ruya, na ndoto zao zinakuja kuwa kweli kabisa, sawa. Fala ya'dhir ta'iru dhalika almar'i, lazima zimpate mtu aliyekuwa bora aweze kuzitatua ndoto hizi, alladhi tafarraquna fi ru'ya fil manami, kwa sababu ni ndoto zilizokuwa bora ambazo sio ndoto zilizofarikiana farikiana. Na ndio nikasema leo nitaeleza ndoto za aina saba kwa muotaji zenye bishara ya utajiri biidhnillahi jalla waala. Tunakwenda moja kwa moja katika ndoto hizi, tunaianza ndoto ya aina, ndoto namba moja. Ndoto namba moja anasema shekhe mfasiri wa ndoto, sawa eh? Anasema huwa fil manami, katika usingizi wake mtu huyu, yadullu ala qarabi lfarhi, atakuwa akipenda usiku amelala au ataota wakati usiku akalala, yadullu ala alfarhi, yeye ni mtu wa furaha. Ndoto ya kwanza hiyo ya utajiri ambayo mtu akiona ajue mbele kuna neema ya mali. Anasema shekhe, fil manami, katika usingizi wake, yadullu ala qarabi alfarhi, jambo la kwanza atakuwa kadri ndoto zake anavoota zinakuwa za furaha, sio ndoto za majonzi. Laisa ruyatu tahzina wa laisa ruyatu shaitani wa laisa ruyatu alqadhib, haziwi ndoto za huzuni, haziwi ndoto za uongo, wala haziwi ndoto za mashetani. Laisa hadhihi ruya, ndoto yake inakuwa yadullu ala qarbi alfarhi, ndoto yake ya kwanza inakuwa ni ndoto ya furaha. Kwa mfano, anaweza akalala huyu akajiona yupo katika masherehe makubwa kabisa, yupo na mabwana wakubwa, yupo na mawaziri wa nchi, yupo na mawakurugenzi, yupo katika vikao vilivyokuwa bora. Sawa, kuna watu wamefanya sherehe kubwa ya gharama kabisa. Sherehe ile wameingia watu matajiri, wale matajiri ambao wanajulikana katika nchi ile, wale matajiri ambao wakubwa wakubwa kabisa wenye mali, lakini na yeye anajikuta yuko pale, anajiuliza kwa nini mimi nikawa nina hadhi gani ya kuweza kufika katika kikao hichi? Kwa hiyo anasa laisa lahul qarbu, hiyo ni alfarhu, ni moja katika aina ya ndoto ambayo itaweza kumpa bishara kwamba huyu baadaye kuna neema kubwa, aidha ya mali au utajiri au kuwa maarufu au kuwa ni mtu ambaye atakayefungukiwa katika mambo mbalimbali. Ndoto ya kwanza ambayo unakwenda kuieleza, walaisa lahul qarbu alfarhi, inakuwa ni ndoto ya furaha. Furaha ile inakuwa aina gani? Lianna tatimu dalalilu ala alfarhi, kwa sababu ile furaha ambayo atakayokuwa anaiona mtu huyu katika usingizi, minallahi, inatokana na Mwenyezi Mungu. Tuelewane vizuri leo. Nadhani hii klipu itakuwa ni klipu ambayo itaangaliwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu leo na wafungua macho watu wa duniani ambao wanahisi kwamba wamefungwa, lakini kuna mambo wanayaota, kumbe mbele kuna neema Mwenyezi Mungu amewaandalia. Kwa hiyo ndoto ya kwanza katika ndoto za aina saba ambazo ukiziota ni bishara ya utajiri, bishara ya neema, yadullu ala qarbi alfarhi, utakuwa unaota ndoto za furaha, liannahu tatimu dalilu ala alfarhi alqurbati min Allah. Lakini zile furaha zako unazoziona ndani ya usingizi, umeona upo katika maeneo mazuri, umeona umeajiriwa, umeona umepata kazi, umeona umepata mke bora, umeona umeshika vitu vya aina mbalimbali, basi qarabun min Allah, inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatimu fil manami, na itatimia au ndoto yako itatimia katika usingizi. Walilindhari, na uwe na tahadhar, lianna yahtaju ilayhi ila dallati faqad lilmasafiru ila ramli au bima ya'liku biyadaini. Ndoto yako hii ya furaha unayoota siku zote yani asema shekhe, ujaribu kutafuta mtu aweze kukuwekea sawa, kwa sababu hii ndoto ya furaha ya kila siku, shetani na wale watu wa karibu ambao waliambiwa kwamba wewe wakufanyie mabaya, basi wanajaribu, wanaona ule, wanasema ile ulwa yako wanaiona ndani ya ndoto. Kwa mfano shetani ukilala usiku ukipata ndoto nzuri, anajua kwamba huyu bwana mimi kila nikitaka kumuotesha ndoto mbaya analetewa ndoto nzuri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Analetewa ndoto za utajiri tu, analetewa ndoto za mali. Kwa hiyo shetani anatia kitu katika moyo, anaweza akaiharibu ile furaha yako. Tumeona vizuri? Na kuna watu wasema mimi nilikuwa naota vizuri lakini sasa hivi sioti. Shetani anaweza kuiharibu ile furaha yako, anasema biramli, kwa kuangalia ramli, biramli, kwa kukutizama. Watu wengi ambao wanaota furaha baadaye wanaota misiba, kwa sababu ile furaha inaondoka kutokana na biramli. Kuna ramli au kuna mambo ambayo wanatizamwa, labda anaonekana huyu akiota ndoto hizi baadaye atakuwa labda mfalme, labda baadaye atakuwa mtu mwenye cheo, labda baadaye atakuwa ni mtu bora, labda baadaye atakuwa ni labda sharifu, mtu ambaye ana ibada zake. Kwa hiyo ramli au nakusudia uchawi, bima yaaliku biyadaini, unakuwa uko karibu naye kama mikono yake miwili, yani hivi. Na maana wale watu wabaya wanakuwa wanamsogelea ili mradi asiote zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qana dalilan, hiyo ni dalili ala tahdhari al-asfari, lazima awe na tahadhar wa itibagu rahsu wal amali wal hawa, lazima aangalie afanye mambo yake vizuri mtu huyu anayeota furaha, aache matamanio ya kupenda vitu vya kidunia, na kusudia asiwe mtu ambaye anapenda starehe, asiwe mtu ambaye anapenda mambo maovu, sababu analetewa ndoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ndoto za kubarikiwa na ni ndoto za kheri. Kwa hiyo awe hivyo. Yadullu ala alfaqri, ule ufakiri ambao umemkamata katika maisha yake, na mara nyingi ndoto hizi wanaota mafakiri. Yadullu ala alfaqri, ule ufakiri ambao umemkamata katika maisha yake, baada talghina, basi baada ya muda mrefu alghina, atakuwa tajiri. Tunaelewana vizuri? Ule ufakiri ambao anauota katika usingizi wake, baada alghina, atapata baadaye tajiri. Wa ala maradhi saliman, na kama alikuwa na maradhi basi atasalimika. Wa aqibati almaridhi tatamma ilayhi wujudu yadullu ala al-a'mali al-batila, na kila jambo lililokuwa analifanya katika upande wake, labda anatafuta kazi mtu huyu, anatafuta maisha, lakini kwa vile anaota furaha na hana kazi, basi yadullu ala alfarhi, basi vitu vyake vitaweza kufunguka. Subhanallah. Naichambua ndoto ya kwanza tu hiyo furaha, basi ni dalili katika dalili za utajiri na khair, lakini naelezea ule uchambuzi wenyewe, khairi zenyewe zikoje, za namna gani katika hii ndoto. Anasema fa in kana ma adama ala alfarhi alkaribu wa zawali shiddati, basi mtu huyu ikiwa ile furaha kila siku anayota inakuwa karibu, wa zawali shiddati, basi shida zitamuondoka. Shida zinaweza kukuondoka ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu ambaye unafuatilia channel yetu. Ikiwa unaota furaha, basi mbele kuna utajiri mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Kwa hiyo shiddati zawaji ma'a wujudi khamsat aqwali ahaduhuma, kuna mambo matano ambayo yatakupata katika furaha yako. Ay yakuna ar-ra'i athara tashri, lazima jambo la kwanza ili mradi furaha yako itimie, umtafute ar-ra'i, mfasiri akwambie furaha ya namna gani. Lakini jambo la pili, yuathara fi safari, wewe utakuwa ni mtu wa kusafiri. Mtu ambaye anaota ndoto za furaha atakuwa ni mtu wa kusafiri kwenda, yani ile neema yake kuipata katika miji mbalimbali. Tazawaja ala safari, atakuwa ni mtu mwenye kusafiri katika miji mbalimbali. Watakuna qadratin ala tuuli thani yakuna yuathara fil bihari au fil amtari, na safari zake mtu huyu mwenye kuota furaha zitakuwa za ndege juu au zitatumiwa bahari. Atasafiri kwa njia mbili, atasafiri kwa ndege juu au atakuwa ni msafiri wa baharini. Wale ndugu zetu ambao wamesafiri wameenda katika nchi mbalimbali, hebu angalia, je, katika ndoto zako wote furaha sana? Sababu ni ndoto ya utajiri na inakuja katika maisha yako kukuletea bishara ya aina mbalimbali. Kwa hiyo furaha yake atakuwa ni mtu wa kusafiri katika baharini na nchi kavu, lakini kutumia vile vile juu. Fa an yarju al-ma'rifati ala al-idrari ala dhunubi. Jambo la kwanza ajitahidi sana mtu huyu, namuelezea leo mtu ambaye ndoto zake za utajiri, maarifati dhunubi, apende sana kufanya istighfari. Yani wewe ambaye unaota ndoto hizi za aina saba, hii ndoto ya kwanza ya furaha ambayo nimeitaja utajiri, pendelea sana kuleta istighfari. Ukiamka asubuhi ukiona ile ndoto zako usiku umeota umekuwa tajiri, umeota umepata mali, umeota umefanikiwa, sema astaghfirullah alazim alladhi wa atubu ilayhi, sema astaghfirullah. Sawa, Mtume alikuwa akistighfari mara 70 kwa siku, mara 1070 kwa siku, na yeye liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amefutiwa madhambi lakini anafanya istighfari. Kwa hiyo na wewe ukiota ndoto za furaha ili kuvuta ule utajiri, Ili kuzileta zile mali, basi fanya istighfari kubwa, fanya istighfari sana, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukufutia madhambi na ile furaha yako itimie. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya ndoto ambayo katika ndoto saba za mtu ambaye zina bishara ya utajiri. Ndoto ya pili ambayo ina bishara ya utajiri kwa mtu huyu ambaye anaona bishara hizi katika usingizi wake, malun kasirun wa shajar, anaweza kuona mali nyingi lakini ziko katika miti mafungu matatu. Nisikize vizuri, malun kasiri wa shajaru, anaweza kuona mali nyingi usiku kalala, akaona mali nyingi ziko mafungu matatu. Yale mafungu matatu katika zile mali, kila fungu moja sab'atu thumbulatin, kuna vifurushi saba katika kila fungu ambalo kaliona ndani ya ndoto, kila fungu lina vifurushi saba. Wa huwa rajulun, naye ni mwanamme au nisai au mwanamke. Basi fallahu kasirun ala almali wa nafi'un yatahajju ilayhi al-a'da'i saliman, basi yajue ile mali anaweza kuipata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeota katika usingizi, imekaa katika mti, lakini ajue katika mali ile kathira min almali, ni mali nyingi sana, ile ni mali nyingi mno. Kwa hiyo wewe ukiota umekaa katika miti, labda uko msituni au labda uko kichakani au labda uko sehemu kuna kiza, umeiona mali ile, mali imewekwa katika mafungu mafungu, kuna mafungu matatu. Katika mafungu matatu kila fungu moja sab'ati sumbulatin, kuna mafungu saba. Anasema Sheikh, kathira min almali, ile ni mali kubwa sana ambayo umeiona katika usingizi wako. Ni kweli umeiona mali nafi'un, tena yenye manufaa, yantaji ilayhi al-a'da'i saliman, lakini mali ile ili kuipata lazima utakumbana na maadui ambao maadui hao hawataki wewe upate salama kuipata ile mali. Subhanallah, nakupa njia ili mradi uweze kujua kwamba hizi bishara ambazo unazoziota za utajiri katika usingizi wako na utajiri, bishara saba zina maana gani, ili mradi ujue jinsi gani unapoota ujue kujitatua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yanja ilayhi saliman, zile mali utaziona, lakini je, utazichukua vipi au utazipata vipi katika ile ndoto? Na unaweza kuota ile ndoto ukazisogelea sasa zile mali ukasema, ah, nimeona hapa mali, ukashangaa zinawaka, pengine almasi, pengine fedha, pengine dhahabu, lakini unaota sawa huko usingizini, ukataka kuzigusa tu zile mali zikawa hazikai katika mkono, yani zinapotea. Kila ukitaka kuzigusa zinapotea, kila ukitaka kuzigusa zinapotea, kila ukitaka kuzigusa zinapotea zile mali. Anasema shekhe, yanfa'u yanji ilayhi al-a'dai, yani kuna maadui ambao wanahitaji wewe uweze kuwa usishike. Alnaslu ba'dhuhum, kwa hiyo alhayati alakala minhu, kuna maisha ambayo unaweza kuishi na Mwenyezi Mungu akakupa riziki za aina mbalimbali, kwa sababu ile mali wewe hujaweza kuipata kwa sababu ya uadui. Ina maana unapoona miti na nini, ile mali ipo, maadui wanaweza wakaizuia katika njia mbalimbali. Wa ba'dhuhum lirizqi ta'ti min ja'alati al-irraqa, lakini kuna riziki ambayo inaweza ikakujia lakini kwa njia ambayo hutarajii. Yani mara nyingi mtu ambaye huyu ameota labda usiku mapesa, basi mara nyingi sana kuna riski ambazo zitamjia katika njia ya ambayo min haisu la yahtasabe, bila kutarajia imetokea katika namna gani. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo wewe ambaye unaota labda usiku umepata mali, kuna riski ambayo inaweza ikakujia katika njia ambayo hutarajii. Kuna utajiri unaweza ukapata katika njia ambayo hutarajii. Hii ndio namba mbili au aina ya pili ya ndoto ambayo naielezea. Sawa. Wa aktharu lilmu'abbirin ala anna mahmumatan li anna Allah ta'ala hismatu aisu aqsama bihi, na kule kuletewa mizigo ile ndani ya ndoto ya fedha, mali, dhahabu na ukaiona katika miti, basi ni moja katika kasamu Allah rasikan, Mwenyezi Mungu amekuletea riski maalum. Fala assa wa akthara almu'abbirin annahu alibaratu udhmat alayhi aqsama billah. Kwa hiyo hapo unatakiwa lazima uksim billah, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi ambao wanaota usiku wamepata mali katika miti, katika majumba, lakini pale pale ukizundukana useme uksim billahi al-ali adhim, sema alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi in kana khairan tawaffani wa in kana sharran yab'ani. Ya rabbi, ikiwa hichi nilichokiota leo cha khairi nimeota mimi nimekuwa Mfalme, nimeota nimekuwa tajiri, nimeota nimeolewa, nimeota nimepata kazi, nimeota nimepata mali. Ya Rabbi, ikiwa riski yangu hii basi ilete kwangu, la ikiwa ni shari kwangu basi inshallah ya Rabbi isinipate. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Waqad kari'at almu'abbirin jama'atin wa dhakara yadullu ala alhammi walhazni. Na mara nyingi sana mtu huyu anapopata ile mali usiku, anapokuwa kila akitaka kuichukua haipati ile mali, basi anakuwa na huzuni sana. Hebu niambie leo wewe umeota usiku mabilioni, umeona madola, madinari, umeona mapesa mengi mbalimbali, lakini kila ukitaka kuzichukua zile pesa zinakimbia, yani huzipati. Unaamka nasema cheke na huzuni, kumbe sio huzuni, wewe ni mmojawapo wa bishara njema ya utajiri, lakini kuna vitu tu uelekezwe ujue, na kuna vitu unafanyiwa, kuna dua maalum unasomewa, kuna vitu unaelekeza kama leo ninavyoelekeza kila ndoto naelekeza hapa kwamba unasoma dua gani, kuna istighfari zake, kuna dua zake za kufanya, ili mradi Allah akujalie wewe utajiri au hizo mali unaweza kuzipata, kwa sababu ndoto ni bishara, na bishara ilikuwa njema kabisa. Kuna bishara njema na bishara mbaya. Sawa, wal hazni wastadalla alaiha, kwa hiyo huzuni itakuwa inakujia fi qissati alaihi, kwa sababu ya lile jambo ambalo limekujia. Tukumbuke Nabii Adam pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala hadhihi wala taqrabu hadhihi shajara. Nabii Adam alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu usikurubie mti huu, kulikuwa kuna maana pale kwamba mti ule akikaribia yatamkuta yale Adam aliyomkuta, akatoka katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unaambiwa unakuta mali usiku umelala, mali zile hakuna mtu anayekuambia kwamba usikaribie katika mali hizi. Unafika mpaka eneo unakamata zile mali, lakini kila ukitaka kuzichukua wapi huzipati zile mali. Unashangaa tu, unaona utajiri wapo, lakini utajiri ule huwezi kupata katika njia ambayo wewe unatarajia. Inakuwa ni vigumu sana kuzipata zile mali, mpaka kuna njia ambazo Mwenyezi Mungu akujalie, iwe njia katika dunia utazipata katika njia za kheri. Kuna njia, nasema kuna njia zaidi za ibada, na sisitiza zaidi, kuna ibada na kuna swala na kuna dua. Unaweza ukafanyiwa hata wewe mwenyewe ili kusafishwa mwili wako. Unaweza kufanyiwa tiba mwenyewe, ukapewa aya fulani usome, ukapewa dua fulani usome kwa uradi, usome katika masiku, katika mawiki, mwaka, miezi, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika hilo. Kwa hiyo jambo la pili ni kuota miti, lakini kuna mali mafungu matatu, katika kila fungu lina sumbulati saba, kuna mashuke saba. Lakini ndoto ya tatu ambayo itakupa bishara kwamba wewe ni bishara ya utajiri, anasema shekhe hapa katika ndoto hii, fil manami malun wa adhabun kasira liman asaba minhu ala minhu yakthara yansaba ila warqun min qabli al-uraqi wa mali majmu'atun bi'asra bihi sahibi bila ta'bin wala dhahir. Anaweza mtu akalala usiku, mtu kama huyu mwenye kuota ndoto za utajiri, akaona usiku ametoka yeye na kundi la watu, au ametoka yeye mwenyewe, wamekwenda sehemu katika jumba labda au katika maeneo yahusu min sahibihi, nyumba ile labda inafahamika, labda anapajua eneo alilokwenda, analijua kwamba mimi nimelala lakini nimeota nimekwenda eneo fulani, au nimekwenda labda sehemu fulani. Amefika pale bila taabin wa yadhharu alayhi, bila ya tabu kabisa. Kafika eneo lile, basi labda kakuta nyumba au kakuta labda pesa zimewekwa chini pale, labda dola au dinari au dhahabu kazikuta pale. Yani kaenda eneo na watu, lakini kufika kule anaona kirahisi rahisi tu katika ndoto kwamba amekuta mali hafla. Sasa kuna wengine wanasema shekhe, mimi nimeota nimeenda sehemu nimekuta chumba kimefunguliwa kimejaa dhahabu, kimejaa mali. Ndio ndo wewe mtu ambaye tunakuzungumza leo. Kwa amefika sehemu ile akakuta mali bila taab, mali ile iko tu imekaa, mapesa yamekaa bila tabu yoyote. Wa alayhi atharatu yankahu almun'ima wa akala al-la'ini minhu rizqin bila asari. Basi ajue hiyo riski Mwenyezi Mungu ameileta ndani ya ndoto yake, ni bishara ya riski ya mali kabisa ameileta. Watawakkal tudadu alayhi dinaran au ashrata alfa darahim wa nafa fi yadahu qabla an yatafaqa alayhi. Subhanallah, hizo ni dinari anazungumza shekhe, hizo ni pesa, hayo ni madola, hayo ni mayuro ambayo umeyaona ndani ya ndoto. Lakini mali hayo ndani ya ndoto dinaran min ashrata alafi, ni maelfu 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 mapesa ambayo umeona katika usingizi wako. Fi yadahu, basi chukua mkono wako sawa, wa fi aini tamatharu wa raqman min hazni, halafu ziguse ziguse zile pesa, ziguse ziguse zile pesa. Basi kila ukizishika ukizigusa, basi huenda asubuhi safari yako ya kwanza ukakutana na pesa kama uliogusa ndani ya ndoto yako. Watu wanajua leo haya hawatambui.
Vitabu vipo vimeandika hivi. Kuna watu wangapi leo usingizini kwamba shaka mimi nimeota na hesabu hela. Nimeota usingizini mimi nahesabu nini? Pesa tu. Nimeota usingizini nashika pesa, nimeota usingizini chumbani kwangu kumejaa mali. Anasema dinaran, idho ni dinari, au asharata alafi, au maelfu maelfu ya madinari, maelfu ya pesa. Watanfaa fi yadahu, basi amekuja katika mikono yako. Wakila tamatharu ala wahazin, basi mala nama bigi nihayatin la yakhsha dhabaha. Hizo ni mali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta. Ndoto zote ambazo zina bishara ya utajiri zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana unaziona katika njia mbalimbali. Wa fil manami malun, na katika usingizi mali hiyo, annabii ta'wilu nalan mun'iman min nihayati laysa alayhi dhahiban, na unaiona ile mali mwanzo lakini haina mwisho. Usiku unaweza ukaiona ile mali umeishika, lakini mali ni ndefu, imejaa kwenye jumba, pesa zinang'ara kama dhahabu zinang'ara, lakini hazina mwisho. Mwenyewe umechanganyikiwa, hujui anze kuchukua ipi, lakini unaambiwa chukua, sauti nakwambia hebu chukua hizi mali. Au mwenyewe unaona usingizini unazishika zile mali unazichezea chezea, hafla unakuja kuamka katika kitanda unachanganyikiwa, uzioni tena zile mali. Ashuku dhalika, jambo la kwanza unatakiwa usome dua gani? Bismillahi Allahumma innaka ja'alta hadhihi al-mali wal amwali razakatani wala majanaba bihi al-urwa subhanaka inni aqsamtu alayka bi'izzati llahi ya rabbi law hadha rizqi ja'alni fi maqamin ba'idin fa'ardhaqani ila hawli wa ba'idi quwwati absabiha wa bin uqubati ila absabihi an-nadhari fa quwwati alayhi min quwwati al-mali wa adabiha. Dua hii niliwahi kumwambia mtu mmoja aliyeota usingizini vitu kama hivi vya mali, nikamwambia hebu nikuandikie, nikamwandikia, nikamwambia hebu isome kila ukilala usiku na ukiamka ukipata mali. Basi wallahi alazim alisoma ndani ya wiki moja, alikuja kumiliki gari ambayo hajawahi kumiliki katika maisha. Subhanallah. Kwa hiyo hizi ni bishara ambazo kuna dua yake, na leo uzuri nimetaja kila ndoto ya bishara ya utajiri ya mali na dua yake ya kusoma, ili mradi Allah akujalie ufanikiwe katika hili. Hizi ni bishara, zipo saba. Leo nimetoa bishara tatu. Subscribe channel yangu ili upate bishara zote saba, uangalie katika bishara saba, je, wewe unaota bishara gani? Na kama unapata bishara hizi, basi ujua wewe alghina wal arzaq tajlibu alaika, utajiri na mali unakaribia kwako. Sharti tu ujue nani wa kukutafsiria, nani wa kukutengeneza, nani kuna dua aina gani usome, ili mradi Mwenyezi Mungu akujalie uweze kufanya kheri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa ufalme wa Mwenyezi Mungu umekujia kwako, huenda ukawa neema ya Allah ipo kwako, lakini wewe ni maskini, wewe ni fukara, labda uko katika nchi mbalimbali, hakuna mtaalamu wa mambo haya, basi nitafute katika namba yangu nikusaidie, ili mradi tumuelekee Allah katika dua, ufanikiwe katika jambo. Arru'yatu bushra min Allah, hii ni ndoto ya bishara njema kwa Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye anaota mali. Ziko aina saba ndoto za utajiri, nimetaja leo tatu, tunakwenda bado zilizomaliza. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu, na kwa wale ambao wanatokea katika sehemu mbalimbali wanataka kufika ofisini, wanaweza kupanda gari wakashuka mpaka Mbagala. Mbagala unachukua gari ya Kisemvuli unashuka Magogo Matatu. Lakini wale ambao wapo katika nje ya nchi, wapo wanaishi katika nchi mbalimbali za dunia, ambao wanatufuatilia channel yetu, wao wanaweza kunifuata katika njia ya WhatsApp nikawaelekeza katika mambo ambayo yapo. Lakini nasisitiza, unaponitumia ndoto lazima utume na vocha ya kukujibia ndoto yako. Hili nazungumza wazi, mimi sitakuwa na pesa ya kujibu watu 10,000 au watu 20,000 dunia nzima, ni gharama kubwa kuweza kutia bando. Kwa hiyo inshallah unahitaji ndoto yako, tuma vocha nikutafsirie ndoto yako, au utatumia njia nyingine. Ukipiga simu ili nikutafsirie ndoto, nakuwa nina kazi nyingi, nakuwa niko busy sana kupiga simu, kupokea simu baadhi tu ya wakati, sitakuwa na bidii, lakini ukituma message nitajibu biidhnillah jalla wa ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.